Nafuata alimopita shekhe. Taalu indana hadhara, njoni katika hadhara zetu. Tajala nuru hii ndiyo ziara aliyosema shekhe. Ziara hii imeanza na tunataka kuimalizia. Imeanza ziara na mwenyewe huko alivyowakusanya malaika, nataka kumuumba Adamu. Hiyo ndio ziara jamani. Alivyomuumba Adamu akaenda kule miaka 100, si kwenye ziara wakanjengea membari hii membari, inna awwala yakhutubu ala al-membari Adam, wa kwanza kuhutubia membarini ilikuwa za Adam kule
mbinguni.
Bwana wewe sio unatoka kwenye mada, maana alisema msifanye wo wo wo, lakini yule alitamka kwa maneno yale, maana kutokana na lugha yake. Mimi jamani, waliosoma tajwidi hapo zimependeza, lakini mimi lugha yangu imekuwa ya Kimwera. Hata Qur'ani yangu imekuwa ya Kimwera Kimwera. Hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu wale kama waliosoma tajwidi hapo walikuwa wanasema makana linala ma filahu wal kalam wa kana bi ulumika nala ma filahu wal kalam, lakini akifika kwa wengine karina loseyede kashiteshi bodi wala wal kalam ndelimeshi teshi, lugha ni ile ile tusolie Mtume. Manake hicho sasa Kimwera cha ndani ndani hicho. Hata Imamu Hanifa walikuwa na njia mabedui wale Waarabu wako wanamuuliza awawa au wawani, yule anasema wawati, barakallahu fikum ma bariki fila wala. Wewe mtu Mwarabu wa tajwidi huwezi kujua hayo. Tusolie Mtume. Hicho Kiarabu cha kichafu kichafu cha Kimwera Kimwera. Sasa hapo vitu vilivyoenea sasa ni vya Kimwera Kimwera. Tusolie Mtume jamani. Adamu alikuwa anatamka yale maneno kutokana na lugha yake hiyo. Maana watu wengi si lugha za Kiarabu, lugha ya Kiarabu ndio iliyoenea, lakini ingekuwa sisi wa Mwera sisi, maana yake Adamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, hawa wameshindwa kuvijua vitu hivi. Sasa wewe waambie, ndio akawa anawaambia ai ai mbele mende, ai ai mbele mende, ai ai mbele mende, aga aga mapapaja, aga aga mapapaja, aga aga mapapaja. Adamu anawaambia malaika kule, anawahutubia yuko membarini, na mimi niko membarini jamani. Mzee Adamu alikuwa anahutubia membarini hivi hivi. Tusolie Mtume. Anasema taalu indana hadhara tajala nuru la ilaha illa Allah tajala nuru. Alhamisi inafukizwa misiki katika kiwanja cha ziara. Siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu anakuja pale kwenye Maida al-Khuludi, anakuja pale kwa rangi mbalimbali. Talo indana hadhara tajala nuru la ilaha illa Allah tajala nuru wa hari indana ara tajala nuru la ilaha illa Allah tajala wahari, wenye kuemewa daimu lihila, wadumishe kuemewa kwao. Tajala nuru, Mwenyezi Mungu atakuja kudhihirika katika maida ya Khuludi. Tusolie Mtume. Nimeambiwa ni dedekua kidogo.
Ulivyoimba kwa Kimwera pale kuna wengine.
Jamaa, nilivyoimba kwa Kimwera wengine kumbe sio Wamwera hapa.
Hatujaelewa vizuri.
Mimi sijaelewa.
Hujaelewa? Mzee Adamu aliambiwa waambie vitu hivi wanaposhindwa malaika kuvijua, ndio akaambia ibelemende, manake hizi mbaazi, haya mapapai, hizi sijui nini, hizi sijui, sikuambia malaika walio wakishindwa kuvijua wale. Maana pale kujulisha kwa Adamu, yani kitu cha kwanza katika nguzo za Uislamu ziko tano, ziko tano jamani, lakini zile sita, cha kwanza ni elimu. Ile shahada ni ya pili, lakini ya kwanza ni elimu. Bila elimu jamani, dini itaongezeka? Shahada hiyo itaeleweka? Kwa vile kitu cha kwanza maana yake ni elimu. Sasa hapa leo hii sisi tuna matangazo. Tangazo linatoka kwa shekhe wa wilaya. Idi tunaswali kiwilaya Mkowe, kata ya Mkowe. Sasa wote mkusanyiko huu wote tunawacha wa Dar es Salaam watakwenda kuangalia Idi kwao, lakini nao Rasulullah Abdul Qadir Shailila Uwesu Ahmad Waliullah La ilaha illa Allah.
Bidhikri wa daula watalzamu biha qaula takunu min ibadillah. Rasulullah Abdul Qadir Shailillah Uwesuka Hamada Waliyullah. Nakomea hapo kuimba hivyo tutachelewa. Aya saha ila al-Maula, fanyeni haraka kukimbilia kwa Mola wenu. Wakum bidhikri wa daula, idumisheni ile. Jamani, vitu hivi havina sherehe na tafasiri, kila mtu anafasiri kila mtu anavyoona. Niliona napata tafsiri ya Fuad Tabani ya nzee nani ya Abdalla Swale ya nani ya Mohamed Nasoro, haifanani na ya kwangu. Mimi ya kwangu kwa mfano, thumma almuhibu ashiku, yule ametabiria kuzaliwa kwa Abdul, yani uzao wa Abdul Qadir. Thumma, kisha baada ya kusifu mtume almuhibu ashiku, na nsifu yule aliyezaliwa mwaka 470. Sasa kama mtu sema kwa wewe bwana ameogopa, hiyo haina sherehe na sherehe uikuti. Kuzaliwa kwa Abdul Qadir sasa amezaliwa mwaka 470, ndio uwezo akasema thumma almuhibu ashiku bi ru'yati habibi, kisha baada ya kumsifu mtume na nsifu ashiku aliyezaliwa mwaka 470. Watu wa nyota nyinyi kaangalieni ashiku kama mkuta 470.
Wapo hapo watu wa
Na yeye mwenyewe akasema fahimtu bisakarati baina almawali, najua mimi mwaka wa kufa mwaka 561. Sasa tafasiri hiyo wewe utasema bwana yule ameogopa, kumbe ndio tafasiri hiyo. Tafasiri hiyo maana yake ya kusi ikikupita imekupita, tusolie mtume. Sasa ya saa ila almaula, kimbilieni kwa Mola wenu, wakumbi dhikri, idumisheni hiyo dhikri wa daula na kufanya mzunguko. Watu wa Dar es Salaam si wamekuja na wao wakituita tuende. Sasa daula ya hapa kwa sasa hivi hapa tumekuja Mbekenyera, wewe unatoka wapi?
Nkowe.
Si Nkowe. Huyu katibu anatoka Nkowe. Sasa wa daula ikitokea Nkowe na Nze Chindema tuende Nkowe na Nze Ling'ombo, tusolie Mtume. Sasa Nkowe hii daula ya Nkowe ni Jumamosi siku ya Idi. Tunaelewana? Watalzamuhu biha kaula, mujilazimishe kwa kauli ya la ilaha illa Allah, hapo ndio takunu min ibadillah, utakuwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ametukaripia kwenye Qur'ani, radhiyatan maradhiyatan fadkhuli fi ibadi, ingieni katika waja wangu. Mwenyezi Mungu, ukitaka radhi ya Mwenyezi Mungu ukiingie katika waja wako. Waja wako wepi? Fi zumratil awliya, katika vikosi vya mawalii. Tusalie Mtume.
Sema
Wa hiyo dhikri bahari ni bahari aziji inayopiga mawimbi tasdisu na sauti yake ni nzuri. Wa mizani mafailun, na ni kabani ya kupimiwa madhambi yako. Siku ya kiyama mtu madhambi yake yatakuja yamejaa kama dunia nzima, huku imewekwa la ilaha Allah illa Allah, la ilaha Allah illa Allah, imewekwa kwenye kitanga hiki, huku imewekwa madhambi yamejaa, lakini kabani inainuka kutokana na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tunaelewana jamani?
Tunaelewana.
Wa mizani mafailuni takarara, mwenye kukariri hiyo dhikri tasikino anapata utulivu wa na madhambi yote ya msahuhu yanafutika bi hukumillah, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tusalie Mtume jamani.
Allahumma salli ala.
Jamani, nitakamatwa na shehe hapa. Shehe atanikamata. Kwa vile hapa swala la shehe la kualifu mimi nimealifu. Jumamosi jamani wapi? Wewe Jumamosi kule. Nyinyi akina Chipungu Jumamosi kule. Chonde tundeni. Mara wakati tunaweka mandawa. Sasa kama hamkwenda na watu wa Nkowe watakuja mandawa. Wakumbi dhikri wa daula, dumisheni dhikri na daula hiyo kuzunguka zunguka, wakija huku na nyinyi muende. Kwa vile jamani Jumamosi hiyo shehe hata nilaumu wewe mambo hayo utangazi, mimi ninatangaza. Na hapa tumekuja wengi watu wa BAKWATA. Sasa watu wa BAKWATA tumeandaa jambo letu kule. Shehe tunakukaribisha. Wapi Nkowe? Wabillahi tawfiki jamani. Nikaja nikapigwa hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.